Toka kupewa ridhaa na Watanzania kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ni zamu ya January Makamba, mmoja ya wafanya siasa vijana kabisa hapa nchini, ambaye ni waziri anayeshughulika na muungano na mambo ya mazingira. Kinachojitokeza hata hii darasa uliotoa hapa ya sheria za mazingira, mimi sidhani kama Watanzania wanaotusikiliza wanaelewa sana nini mnafanya. Sheria zipo nyingi, lakini mazingira bado yanaharibiwa, bado hakuna uwiano wa uwepo wa sheria na ufahamu kwa wananchi.
Ni kweli moja ya changamoto kubwa ya sheria ya mazingira na muundo mzima wa usimamizi, muundo wa kitaasisi wa usimamizi wa sekta ya mazingira hapa nchini kunatoa changamoto hiyo. Sheria ya mazingira inaitwa framework law, yani sheria ya jumla ambapo maswala yanayohusu mazingira yanatekelezwa na taasisi nyinginezo za serikali, serikali za mitaa, kilimo, mifugo, maliasili na kadhalika. Sheria yetu sisi inatoa usimamizi tu wa ujumla. Kwa mfano swala la taka za mijini. Ofisi ya Makamu wa Rais haina gari la kusomba taka mjini, lakini sheria yetu inasema kwamba mamlaka za serikali za mitaa zina wajibu wa kusimamia usafi katika miji na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ambacho tumeamua kufanya, nimeelekeza kwamba kwa sababu sheria hii sasa hivi pia ni ya miaka 12. Katika miaka 12 ya utekelezaji wake kuna baadhi ya changamoto tumeziona, ikiwemo hili swala la mita 60 kutoka kwenye kingo na sheria nyingine mbalimbali. Nimeelekeza kwamba tuangalie mapitio ya kuiwezesha iwe na meno zaidi, lakini pia kuwe na ownership na umiliki wa moja kwa moja wa masuala ya elimu kwa umma kuhusu mazingira. Lipo Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, NEMC, lenyewe pia linao wajibu wa kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya mazingira. Lakini wakati mwingine rasilimali zinakuwa ni changamoto. Sasa kama nilivyosema, baada ya budget tunaanza kwa mwendo mkubwa sana tutakapozindua ile programu yetu ya upandaji miti wa kuzunguka nchi nzima, kuhakikisha kwamba kama sheria ya mazingira inavyohitaji, kwa sababu kusoma sheria ya mazingira, kila kitongoji, kila mtaa, kila kata, kila wilaya, kila halmashauri, kila jiji, kila wizara inapaswa kuwa na afisa mazingira, lakini kuwa na kamati za usimamizi wa mazingira kwenye ngazi zote hizo. Lakini kwa sehemu kubwa kamati hizo hazipo. Na tunaongea na wenzetu wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba maafisa hao wanateuliwa na kamati hizi zinaanzishwa ili moja, kusimamia masuala ya usimamizi wa hifadhi ya mazingira, lakini pili, kutoa elimu ya mazingira kwa umma. Na tutaanza kwenda kwa watu, kwenda kwenye redio, kutoa vipindi na kadhalika, kuwajulisha watu kuhusu umuhimu wa hifadhi ya mazingira, kwa sababu kusema kweli hata si ndani ya serikali, kama hakuna hifadhi ya mazingira hakuna kilimo, kwa sababu kilimo chetu kinategemea mvua na mvua inategemea siku hizi mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama hatujidhatiti kwenye mabadiliko ya tabia nchi, mvua